Nina haja nawe Bwana, usiku na mchana, nitangaze ukuu wako. Maisha yangu bila wewe si kitu kabisa, si kitu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nina haja nawe Bwana.
Mbele yenu hapa nipo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa muujiza alionifanyia kupitia kwenye hii madhabahu ya baba yangu Nabii D.L Njeni. Kwa jina naitwa Jessica Bakamanya, ni mtoto wa nabii. Baba yangu alikuwa ameshanipa agizo la kwamba ninunue, natakiwa kuwa na gari. Sikufanyia kazi kipindi hicho. Nikasema nitanunua tu muda wowote. Lakini ni Mungu amesema. Mara ya pili wakati Naomi anashuhudia akaniambia tena, unatakiwa kununua gari. Kiukweli sikuwa na hela ya kununua gari na wala nilikuwa sijajipanga kununua gari wiki hii. Ingawa nilikuwa nategemea mwaka huu, ila sikujua ni mwezi wa ngapi. Basi nilivyotoka hapa nikawa nimetoka na hilo neno kwamba Mungu amesema natakiwa kuwa na gari. Kwa hiyo nikaanza kutafuta gari kwamba Mungu umesema niwe na gari. Mimi naanza kutafuta. Sijui hela itatoka wapi, sijui, kwa sababu wewe Mungu umesema na baba yangu nabii, ninamwamini baba yangu. Amesema mambo mengi kuhusu maisha yangu yamefanyika, hata hili Mungu ninajua utalifanya. Namshukuru Mungu nikawa nimepata kiasi kidogo sana kama milioni 1. Nikapeleka kwa huyo mhusika anayeuza hiyo gari. Akaniambia hela nyingine utamalizia lini? Nikamwambia kesho. Kesho yake sijui hela naitolea wapi. Kwa kweli sikujua, ila nikatoka pale nikasema Mungu umesema na baba yangu Nabii Deo natakiwa kununua gari. Kesho natakiwa kununua gari. Nikatafuta tafuta sikupata kwa akili zangu. Namshukuru Mungu. Baadaye nikawa nimemwambia mume wangu kwamba kuna hela inatakiwa. Akaniambia ana. Nikasema hapa sasa naenda kuaibika. Nafanya nini? Nikamwambia lakini Mungu umesema natakiwa kununua gari. Kwa hiyo nikakazania pale pale na baba yangu amesema kwamba natakiwa kununua gari. Kwa hiyo lazima gari nilipate. Nimelishalipia hela ya gari hiyo milioni 1. Najua Mungu zingine utazimaliza. Baadaye kesho yake mume wangu akanipigia simu akiwa ofisini. Njoo chukua hiyo fedha uliyokuwa unahitaji. Na hela iliyokuwa inatakiwa ni zaidi ya milioni 6. Imagine tulikuwa tuna program ambazo tumezikusudia kuzifanya ndani ya hiyo hiyo hela, lakini hiyo fedha haikupatikana. Ila gari ilivyohitajika hiyo fedha imepatikana ndani ya siku 2.
Oh, yes.
Kwa hiyo nilimshangaa Mungu, ninamshukuru Mungu mpaka sasa bado hata siamini. Na nilikuwa hata sijaandaa mazingira ya kwamba ya kuwa na gari, kwamba mimi binafsi, sio familia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyuka mahali ulipo. Huyu ni mwana wa nabii kweli. Amen. Amesema hivyo kwa sababu kweli huwa anatii maagizo. Na mimi ninaomba wote wana wa nabii wanaotii maagizo ndio wana wa nabii. Nyanyua mkono wako juu. Neema hii ambayo Mungu ameionyesha, watu wakajue unasali kwa nabii na nabii ni baba yako wa kiroho.
Oh, yes.
Kwa lugha nyingine, Mungu akakutambulishe kwa mafanikio makubwa ambayo hukuwa nayo
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
hapo mwanzo. Kwa wanafunzi mfanikiwe mpaka watu wachanyikiwe. Kwa wafanya biashara mwanze kumiliki Kumiliki biashara kubwa kwa muda mfupi na vitu vikubwa kwa muda mfupi. Wafanyakazi, natamka mlipwe fedha zenu, mpandishwe vyeo, na kama hautapandishwa vyeo upate kazi bora kuliko ulio nayo. Maana utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Wewe ni mwana wa nabii na unastahili kufanikiwa katika jina la Yesu. Kama umeifahamu hiyo kweli, pokea uhuru wa kufanikiwa, asiwepo kupinga. Na hata atakaye kupinga atapingwa kwa jina.
Yes.
You are blessed.
Prophesy.
Mungu wa Elohim amefanya kitu tena, wote tunamtukuza. Hii ni wiki ya pili, magari yanaongezeka hapa. Huyu ni binti yangu Jessica. Mungu amefanya kitu tena. Nilisema hivi, kila mtu anacho cha kuambia watu ikiwa Mungu wake yu hai. Nyanyua mikono yako juu. Pokea neema iliyokuja wa Jessica. Siku moja na wewe uambie watu kupitia Mungu. Sio tu uambie unaenda mbinguni, uambie watu Mungu alichokifanya kwa njia ya ushuhuda. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mikono yako ipokee, nisikie amen yenye nguvu. Pokea neema ya kupata vitu vikubwa, iwe mashine, iwe gari, iwe ardhi, iwe chochote ambacho watu watakiona watajua Mungu amekupa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Walawi, sogea haraka. Sogeeni Walawi, tuombe Mungu. Sasa unaweza wanyanyua mkono wako mmoja. Mungu unaitisha, Mungu wa kuogofya. Asante kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Nazishika hizi funguo, ninaamuru maisha ya Jessica yakawe mlango wa kufunguliwa hata kwa familia yake na kwa familia ya kanisa. Wote walio wa familia wa kanisa, walio kwenye familia kweli ya kinabii, Mungu, funguo hizi zikawe ishara za wao kufunguliwa kupata mambo makubwa. Naona utukufu wako, naona uwepo wako. Watu ambao walipewa maneno kwamba hawana mwelekeo, leo hii umewapa mwelekeo. Kwamba hawatakuwa kitu, leo hii umefanya. Badala ya aibu yao umewapa utukufu maradufu. Wewe ni Mungu. Sifa na utukufu zikurudie wewe, uwajaliaye wanadamu kupata vitu vya thamani na kutumia kwa furaha. Ninatamka damu ya Yesu juu ya gari hili. Adui hautaweza kulishika. Limetiwa alama ya damu ya Yesu kwa jina lipitalo majina yote. Na ninatamka damu ya Yesu kufungua milango mikubwa zaidi ya yeye kufanikiwa kuanzia hapa katika viwango vya kutisha. Baba, nikiwa na mkutano huu na watu wako, yeyote anayeamini ya kwamba umenituma mahali hapa, ambaye amekuwa akikuamini, ameamini pasipo kukata tamaa, ameamini pasipo kuchoka, Mungu, ninaomba mbingu zifunguke. Ninapoomba kwenye kiwanja hiki sasa hivi, mbingu zifunguke kwa ajili yake aliye mnyonge, kwa ajili yake aliye mnyonge. Mbingu zifunguke katika jina la Yesu. Waheshimishe watu wako, wajalie mema, wainue, wape heri, kabla wajafa wawe na mambo makubwa, wawe na mambo ya furaha, vitu vya thamani vya kutamanika, katika jina lipitalo majina yote. Asante Mtakatifu Israeli, huu mtakatifu, huu Mtakatifu, oh Mtakatifu Yesu. Hallelujah. Amen. Haya, njoo. Okay. Nyanyua mkono wako tena juu. Wakati anakaa kwenye hili gari, pokea neema kama unamwamini Mungu. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu ya kuketishwa na mafanikio yako. Na asiwepo mchawi wa kukuondoa mahali ambapo Mungu anaenda kuketisha au anakuketisha. Ikiwa ni biashara yako, ikiwa ni kazi, hakuna atakayechukua kiti chako. Ikiwa Mungu amekuketisha kwenye ndoa au chumba, keti na ufanikiwe katika jina la Yesu. Keti na ufanikiwe katika jina la Yesu. Keti na ufanikiwe katika jina la Yesu. Na enzi yako iongezeke na kuongezeka na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema amen kanisa. Ndugu unayetuangalia, Mungu atakuketisha na mafanikio yako, na hakuna wa kukuondoa mahali ambapo Mungu anakuketisha. Kama anakuketisha kwenye PhD, kama anakuketisha kwenye umilionea, kama anakuketisha kwenye ndoa ambayo mtu hataingia, keti nami nafungulia mlango kwa njia ya neno hili. Keti na enzi yako ithibitike katika jina la Yesu Kristo. Amen. You are blessed. Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah.